In the name of Jesus, pigania biashara yako. In the name of Jesus Christ. Ekalabaloza kalabalaba, yokopodia mandazada, yokopodia la sedegede, likopokapata, pray in intensity. In the name of Jesus, like 5 minutes. Ombea hiyo biashara, ombea hiyo jamii, utangaze mambo makuu, utangaze mambo mapya, tangaza ukurasa mpya. In the name of Jesus. Aya kalabaloza katabakada, yokopaledalala, yokopalabalabalaba, yokopobyabalezede, yokopalosalala, yakanamandazialaba, yakanabalaba, yokonio. Ili utangaze mambo, ili useme. Maandiko inasema ukisema na uamini itatendwa kwa maisha yako. Ukiombea hali na uamini inatendeka, ukitangaza inatendeka hata usiku wa leo. Milima inaondoka hata usiku wa leo. Mambo ambayo umekaa miaka mingi yanakuondokea usiku wa leo, ukiyatangazia kwa imani, ukiyatangazia ukiamini, ukiamrisha ukiamini. As you decree a matter according to Job, let be established for you, let be established for you, let be established for you. In the name of Jesus Christ. Sakata makula bedaya, zekopa liakola lala, yokopa tetataya, yokopia nazalaba, yokopa lolalala, yokopa balosa lalala, yokopo yosokatabada, yokopa labalaba, yekola balosa lala, yekola balabalaba, yausandelele, yesokatabada, yokopa labalosa lala, yokopa dalala, oya lala, yesakadabadabada, yaukabadia balala, yaukabadia balala, kayakabadaziadaba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I pray, King of Glory. I thank you for the weapons of warfare are not carnal. I thank you for the Almighty God. Whatever has stood, Lord God, as a mountain, whatever, Lord, has stood as a stronghold, tonight we bring it down. Tonight we bring it down. Tonight we bring it down. Maandiko inasema the weapons of warfare are not carnal. They are mighty in God. To the pulling down of stronghold. Ingia kwa ulimwengu wa roho, pull down every stronghold. Mambo mengine yamesimama, yamekufuata, yameshikilia zaidi stronghold, yani they hold strong. Usiku wa leo Bwana anasema the weapons ambazo amekupea zina uwezo wa kuzileta chini hayo mambo ambayo yanashikilia kwa nguvu, hayo mambo ambayo yanasimama kama like sky, hayo mambo ambayo yanasimama kana kwamba hawezi yakaondoka. Usiku wa leo yaondoshe kwa maombi, yaondoshe, pull them down, bring those kingdoms down, bring those powers down, bring every mountain down in the name of Jesus. Yakalabalos, tangaza upenyo kwa huu mwaka kwa maisha yako, tangaza utofauti kwa maisha yako siku ya leo, kwamba huu mwezi utaleta utofauti, kwamba huu mwezi utaleta utofauti, kwamba huu mwezi utofauti utaonekana. Mpendwa, kataa kukaa kwa status quo. Ni wewe uinuke ukatae, mradi tu umekubaliana utakaa pale, lakini ukiinuka kwa imani na ukatae, ukatae status quo in the name of Jesus, ukatae kwa imani na kwa moyo wako wote. Aya labaloza kalaba yokopalialaboza kata makula badeli abala. I declare, I declare, Lord, this month shall be different. I declare, I declare, Lord, 2026 shall be different. I declare, I declare this day shall be different. In the name of Jesus, whatever, Lord God Almighty, door that need to open, I command to open up. Doors of finance open up. Doors of abundance open up. In the mighty name of Jesus, whatever in that destiny, Lord, we dominate tonight. We dominate tonight. We command every power to crumble. Command every mountain to crumble. We command every mountain to move. In the name of Jesus, every altar to come to nothing. In the mighty name of Jesus, we balasaka pandoka lidaya. Yokopa latia kasakabagada. Yokopa lindiga dogaya. Yokopa takatakata. Grace to arise. Grace to arise. Grace to arise. In the name of Jesus, anointing to arise. Anointing to become. Anointing to attain destiny.
Katakata, Yoko Biamalotata, Yoko Baleta Dogadaya, Yoko Biamalosete, Yoko Badegada, Yabadesana. Oh, Maya Kalabalaba, Yoko Biamaletata, Kaibazukalaba, Yoko Mademadesala, Yekalabadiga. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni wa pekee, mwaminifu Mwokozi. We give you glory, we give you honor, we praise your name, glorify your name. I thank you, Lord. I thank you, Lord. I thank you, mighty God. Hey, Shakalila Lola, Shakalabalos, Shakabalos, Shakabalos, Shakabalos. Ayalabalos, Adamalama, Yoko Masandegaya, Nasaka Gada, Boko Palita Doda, Boko Palita Dada, Kabia Dogadeta, Kabia Dogadeta. Lord, we give you glory. You are a faithful God. You are a mighty God. You are an awesome God. Oh, Masaka Zakina Doda, Sauko Taya, Sauko Taya, Sauko Taya, Sauko Taya, Kama Kana Manama, Yaibadela. We give you glory, Lord. We give you praise, mighty God. We give you honor, Lord. Oh, Maya Tazia Mala, Nadia Saka Balaba, Yogo Masete Kete, Libodia Lada, Osia Malagada, Asiki Bakida Lolo, Zambeke Zaka, Auko Manda. Thank you, Jehovah God. We give you praise. We give you honor. Nehemiah chapter 4, verse 14. And I looked and arose and rose up and said to the nobles and to the rulers and to the rest of the people, be not afraid of them. Remember the Lord who is great and terrible, and fight for your brethren. Number one, for your brethren, your sons, your daughters, your wives, and your houses. Hawa watu walikuwa kwa hali ambayo ilikuwa ni ya kutishika. Kuna maadui walikuwa wameinuka, lakini maandiko yanasema Nehemia akasimama akaambia watu tazama, akawaambia tazama, ninaondoka. Nikawaambia wakuu, akawaambia wakuu kwamba wasimame wamkumbuke Mungu ambaye ni mkuu na hodari na mwenye uwezo, na wapigane kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya wana wao na binti zao na wake zao. Na mimi nataka tuombee familia zetu usiku wa leo in line of this. Number one, remember the Lord who's great and terrible. Kwamba ukipigana haupigani kubahatisha, ni kile unatangaza ndicho kitasimama, ni kile ambacho utawaombea ndicho kitafanyika. Huenda mambo yamekuwa ikionekana inaonekana hakuna uwezo, lakini mambo ambayo yamekaa miaka mingi unaweza ukabadilisha na usiku mmoja wa leo, kwa maana neno la Bwana lina uwezo. Wakati unaomba sawasawa neno la Bwana, ukiwaombea, nataka tunaenda kuwapigania. Anaambiwa then fight for your brethren, lakini utawapiganiaje? Remember the Lord, anchor your strength in the Lord. Have faith in God as you fight. That si kwa nguvu wala uwezo, lakini nguvu zangu zimeunganishwa na Bwana. Na kwa hivyo ukipigania ujue ni Bwana you connect to the grace, to the anointing of God, to the power of God, then you fight for your brethren. Unaenda kuombea, uwapiganie wale ambao wanaitanishwa nao, kwamba huu mwaka hakuna ambaye atakuwa na kilio, hakuna ambaye atagonjeka, hakuna ambaye ataonewa, hakuna ambaye atakaa maisha ya kilio. Shetani hataona mmoja. Ndugu zako, jamii yako, na uombee on the same note, uombee biashara yako, chochote ambacho unaenda kupigania, chochote ambacho ni cha kwako, kwamba huu mwaka utakuwa ni furaha na shangwe, kwamba kila siku itakuletea baraka, hakuna siku ambayo itakuwa ni ya kilio kwa maisha yako. Twende mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru na kuinua na dakika 5 tu, upambane kwa bidii kile ambacho ulikuwa umebakisha. In the name of Jesus, I pray now for our brethren that none of them the enemy will afflict. Naomba kwamba Bwana, adui hata unea mmoja, ninaombea kwamba watahifadhika. Naomba kwamba hakuna ambaye atalazwa, hakuna ambaye Bwana atakuwa mgonjwa mwaka huu. Naomba magonjwa yakakae mbali na wao, Ninawaombea ulinzi wa Bwana, ninawaombea ulinzi wa Bwana mchana na usiku. Bwana, ndugu zangu wakalindike, dada zangu wakalindike mchana na usiku, mwovu shetani hataona magonjwa, mkae mbali na wao. In the mighty name of Jesus, I pray, King of Glory, whoever called by my name, whatever Father has been that I dominate tonight, they cannot be afflicted by drunkenness. They cannot be afflicted by any other stress. They cannot be afflicted by joblessness. They cannot be afflicted, oh God, by the state of my life. I pray they shall not abundant. I pray they shall be blessed and they come to God. In the name of Jesus Christ, this year shall bring good tidings to my people, to my brethren, to my daughter, my son, to my sister, my brother. In the mighty name of Jesus. Hey, Lord, I fight for my brethren.
I fight for my brethren.
I fight for my brethren. I fight for my Lord, even I fight for men and women in this church.
I fight
I fight, oh God, for you. They shall be mighty.
I pray, Lord, none shall be taken by the enemy.
Yet you have none of them. None will be sick, I pray. None will be weak, I pray.
I pray, Lord,
None, Lord of mine, shall fall casualty of the enemy. None, Lord God of mine, lose direction. I pray they shall be directed of the Lord day and night in the name of Jesus. I pray for the unity of God. I pray they shall be united and day and night. Yes, never happen one of them.
Glorify on earth.
I pray and the spirit that be diverse of and settlement.
We adore, we pray, none
I attack, I destroy whatever stands up.
taken, none of us shall be none of us shall be
I cast it from the I cast it from limitation.
enemy. I declare God's protection at work in our lives in Jesus' mighty name.
I cast the spirit of blindness. Not to be blind to meet the season. I pray for awakening of God.
Lord, we declare, we are covered with the blood of Jesus Christ.
I pray for awakening of the church. I pray, Lord, they shall be awake.
We declare God's protection upon our lives in the mighty name of Jesus Christ.
Not to meet the season of limitation. In the name of Jesus Christ, I pray, King of Christ,
I cover each and every department of every every I pray, Master, I pray, Lord, you will encover them with your blood, the blood of Jesus.
and every suffering Lord God Almighty, every Mapi Radebalosa katina Yakoba losaka Makula Ulaya Ndaizaka Madesi. Lord, we thank you. Lord, we give you glory. Jeremiah chapter 30 verse 19. And out of them shall proceed thanksgiving, the voice of them that make merry. And I will multiply them, they shall not be few. I will also glorify them, they shall not be small. Hii ndiyo makusudio ya Bwana ama mapenzi ya Mungu, kwamba atatujumuisha, atakujumuisha kwa maisha yako, kwa biashara yako, lote ufanyalo, hautakuwa mchache, hautakuwa na vichache. The least shall become a thousand. Amen. Isaiah 60 verse 22. Kwamba matarajio ya Bwana ni for you uwe mkuu, upanuke pande zote. Asema kutoka kwao kutatokea sauti ya shukrani, sauti ya shukrani. Na mimi asema and I will multiply them, nitawajumuisha. They will not be few. Wakati Bwana asema atajumuisha, ni mimi na wewe. Bwana amekusudia huu mwaka kutujumuisha tuwe wengi, uwe kama ni mapato yawe mengi, lolote ambalo unafanya isiwe kidogo, isiwe chache. Na namba 2 anasema I will glorify them, nitawatukuza, hawatakuwa kidogo. Wakati Bwana amekutukuza, he has glorified you. Kitu ikiwa kidogo watu watang'ang'ana kuiona, lakini Bwana akiwekea utukufu itashine, itaonekana. Ama kama kitu ni kidogo inaweza ikapuuzwa, lakini kitu kikubwa kiko glorified kiasi kwamba haiwezi ikapuuzwa. Na kila mara wanasema ukitembea hapa na gari unaweza ukakanyanga wadudu na usijue kama chungu chungu kwa barabara, lakini ukiona ndovu amesimama hauwezi, you cannot ignore. Hata utamuona hata kama umuoni, kwa sababu maandiko inasema I will glorify them, nitawatukuza, hawatakuwa wadogo. Something small can be ignored, lakini when you are glorified it's like you've been magnified, hauwezi ukapuuzwa. Na hiyo ndio nataka tumuombe Bwana in line to that. Nataka tuiombe hivi, tutaombea kanisa hii kanisa mambo mawili. Wakati unaombea kanisa, hiyo maombi itatendeka kwako mwanzo, alafu ndio itendekee kanisa. Amen. Hallelujah. You do the kingdom, then the rest kwako itakuwa added. Tutaombea hii kanisa kwamba Bwana atatujumuisha, hatutakuwa wachache. Kama tuko pamoja, sema amen. Sema amen ya nguvu kama unaamini. Kama unaamini Bwana atajibu maombi yako, sema amen ya nguvu.
Amen.
Tutaombea hii kanisa, Bwana atatujumuisha, hatutakuwa wachache. Lini? Kuanzia leo. Number 2, he will glorify us, we will not be small. Atakutukuza, hautakuwa mdogo, utakuwa giant economically. Utakuwa ukisimama wewe, Bwana amekubariki zaidi, he has glorified you. Amen. Kwa lolote unafanya, ukifanya you stand out, sababu Bwana has glorified you. Hallelujah. Na kwa hiyo we are going to pray for the church kwamba Bwana multiply NYALI WEST, multiply us. When you are praying for NYALI WEST, ni wewe hiyo maombi itajibika kwako. Maandiko nasema wakati Ayubu, haisemi wakati Ayubu alimuomba Bwana, restore me, restore me, restore me Lord. When he prayed for his friends, God restored him. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu akikwambia ufanye jambo, na afadhali uifanye kwa moyo wako wote, afadhali ufanye kwa bidii, sababu kile kitatokea ni double portion upande wa kwako. Amen. Lakini ukifanya na mkono mlegevu, nimekupea ufunuo. Amen. Nimekupea ufunuo. Na kukumbusha, nilikwambia yule mama alipoambiwa omba vyombo, Mungu akikuonyesha kitu fanya kwa bidii. Kama angeomba vichache sijui, na pengine watu wangemcheka, mama fulani nao uko na mambo hivi tu ndio tu anawaambia nisaidie tu, hawaamini ya nini, wao watacheka. Lakini at the end walijua baada. Kuna mambo mengine utasema, Watu watajua baadaye sababu utayaombea usiku wa leo. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda mbele za Bwana. We pray for the church. Expansion. Na number 2, baada ya expansion tunaenda kuombea economic part of it, financial. Kwamba God will glorify us financially. God will glorify us in whatever we do in ministry. Kwa uimbaji, nataka kuipanua uione vizuri. Kwa waimbaji Bwana will glorify us. Hata waimbaji atawatia mafuta, kwa mahubiri mafuta wote. Kile ambacho watafanya itakuwa inaleta utukufu kwa Bwana. Amen. Hallelujah. Lakini nataka tuanze na expansion. Then kutoka hapo, after kuombea ujazo, uombee wanarika, Bwana aongeze, awajumuishe wamama na wazee. Then kutoka hapo, baada ya hapo, number 2, tutaenda kwamba mapato yao yapanuke kwa kila mmoja. Tutaenda kuombea economic part of it, number 2. Sio ni nzuri tukiomba pamoja ndio tuombe vizuri. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Kristo.
unitie mafuta mabichi. Hata nikiombea kanisa, maombi yangu yakasikike mbele zako. Kilio changu Bwana, kilio cha moyo wangu kikasikike mbele yako na ikatokee kama manukato, ukanijibu kwa wepesi. Nami naombea Nyali West kwamba ikapanuke. Una imani kweli? Unaomba kwa imani ama unaomba kwa unyonge? Sema, naombea kanisa Bwana ikapanuke, ukatutukuze, ukatujumuishe, tusiwe wachache, ukatutukuze, tusiwe wadogo, kwa jina la Yesu Kristo. Ukapanue mapato yetu, ukawaongeze wamama wakawa wengi, vijana wakawa wengi, wazee wakaongezeka, katika jina la Yesu Kristo. Haya, enda mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru na kuinua. Ninaomba kwa ajili Bwana hii kanisa, sawa sawa neno lako. Tunakubaliana Bwana kwamba hatutakuwa wachache, sawa sawa neno lako Bwana, ukatujumuishe kwamba hatutakuwa wachache, ukatuongeze Bwana, hatutakuwa wachache, hakuna ibada itakuwa chache.
My church and the gates of hell shall not prevail against it.
In the mighty name of Jesus, how I pray, dear Lord, we will not be small, we will not be few, we will not be few.
The church shall be
The least shall become a thousand, the least shall become a thousand.
divine expansion, Master. The church shall be expanded.
I pray every size shall be great.
I pray the biggest member, the biggest ministers shall be like this, Master.
Every size, Lord, I pray let men be glorified, let men be multiplied, let women be multiplied, let youth be multiplied.
In Jesus' mighty name, multiplication numbers in Jesus' mighty name.
I declare, I declare multiplication. I pray for multiplication of men and women, multiplication, Jehovah God, of the youth in the name of Jesus.
I pray many will come from the north, south, east, and west to come and receive, to come and know you. We shall
I pray multiplication, King of glory.
we will
Oh, yeah, I thank you for multiplication.
King of glory in business of I thank you, the men ministry will expand.
I thank you for multiplication of men and women. Thank you for multiplication of youth.
The children ministry will grow in large numbers, King of glory.
I thank you, Lord God. I pray for their economic status.
They will grow. Many will come receive.
They will be glorified.
Many will know in Jesus' mighty name.
Men shall be glorified economically.
I pray for the youth that Lord, they will come and receive.
I pray glorification economically of every man in his house in this I pray glorification of every woman, Lord, that is house, every lady's house, oh God.
They will come and serve you, Lord. I pray anything that may hinder them from coming to receive any any deterrence of master that hinders them from coming to receive.
Glorification financially. None will be weakling, none will finance weak, none will be poor.
I pray for financial breakthrough.
There is no church protocols.
I pray for every department that our desire is to see many coming to the saving knowledge of Christ Jesus.
Ombea wote deacons, ombea viongozi wote kwamba Bwana atawajumuisha, hawatakuwa wachache, hawatakuwa wanyonge.
Our desire is, Master, we will never be the same people serving each and every day, but we shall have new members, new people serving in Christ the church.
In the name of Jesus, kwamba huduma yao Bwana ataitukuza. Wakifanya huduma italeta utukufu, haitaleta hiyo koti ya madosha alalala, hiyo kopa digadagaya, hiyo kopa digadagaya, hiyo kopa digadagaya, hiyo kopa kabagalagaba, yeke pakatakata, hiyo kopa kulagodadia.
In Jesus' mighty name. And even the level of preach your word in clarity and in Jesus' mighty name. We thank you, Lord. Your word says, Lord, if we shall lift you, then you shall draw many to yourself. Father, we lift up your name on high. We declare you are highly enthroned, you are highly exalted.
I pray for a startup. Lord, in their spirit.
Behold, the Son of Man was manifest
I pray for a startup. In the name of Jesus, let there be none who shall be weak.
I
Let there be none, God Almighty, shall be used of the devil.
and pray every orchestration of every assignment of witchcraft that operates behind the growth of church, behind the expansion of church, this church shall be a church with a difference.
I pray, Lord God, awaken them. In the name of Jesus Christ. Ayakamadosa katakata, yokotia madosa dagada, yokopadia dodaya, yokamanigadadaya, yokapangadadaya.
This church shall be a church with a difference. Many will serve here, and you will bless them, O Master. You will expand them, you will expand their lives, you will bless the work.
Raise up grace, I pray. In the name of Jesus, pray for Awake them, Lord.
Of the hand expand the wisdom of this in Jesus' mighty name, Lord, the riches.
Power up the youth and form evangelist. In the name of Jesus, pray for awakening, fresh anointing of God.
I pray in Jesus' mighty name. Lord, you are able to do exceedingly abundantly more than we can imagine.
I pray, Lord, for mentors, fresh anointing, awakening.
We believe, Lord, that you are able to Lord, you are able to make all things Master.
In the mighty name of Jesus Christ. Oh Lord God, I pray in the name of Jesus for evangelists, awaken, raise men.
Every all sufficient of all every
I pray, raise men, Lord, in every department.
Oh,
I pray, raise men and women faithful to the task, faithful to the task, faithful to the task.
I pray for the leaders of this church. I pray for the heads of Lord,
In the mighty name of Jesus, I pray for media, anointing and grace.
you will allow them down. They will behold the people.
In the name of Jesus, awakening.
Anoint us, Lord.
In the mighty name of Jesus, I pray for Pastor, fresh anointing, fresh grace for the task, empowerment of God, empowerment of God, empowerment of God.
Their key desire is to see the church grow. I pray for the deacons. Master, in Jesus' mighty name, I pray, Master, Lord, you will preserve them.
Hey, yaka. Yokobola sitanaka, Yizokobaliada, Yizokoboliada, Yizokoboliada, Yokobalotadianza, Yakula lobobo, Yosote parakata.
Lord, you will preserve them. Enemy is mad about that. I know the enemy will try to devour them. The enemy, like Lord, is looking for someone to devour. But I cover them with the blood of Jesus Christ.
I give you glory. We give you honor, Lord.
I speak protection upon their lives, Master.
We praise you, mighty God. You are a faithful God. You never change, Lord.
In Jesus' mighty name.
You never mighty. No one can do the things you do. Receive all the glory. Receive all the Lord. Receive worship. Be exalted. Na ningependa ushike mkono wa jirani yako. Shika mkono wa jirani. Want to pray for something. Want to pray for something. Ningependa tuombe maombi ya kukubaliana. Na ningependa tumuombe Bwana kwamba haya ni majira mapya na tutaona baraka za majira. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want us to pray for revival. Amen. Mwambie Bwana watu, nafsi za watu ziuishwe. Ianze hapa Nyali West na ifikie all centers za JCC. Unazijua zote, utazitaja. Tutamwambia Bwana uvuvio. Na uvuvio ningependa tuombe hivi. Ningependa tuanze mahali. Tutaombea mambo matatu kwa pamoja. Sasa hivi tumeombea expansion ama growth. Ningependa tumuombe Bwana pia spiritual growth. Tumeombea kifedha, tumeombea numerical. Ningependa tu namba nini tuanze na spiritual growth kwamba watu watakuwa kiroho. Sababu watu wakikuwa kiroho ndio watajua kumtafuta Bwana na kwa bidii, na hiyo shauku itakuwa ndani yao. Na hiyo ndio itatrigger the revival. Wakati watu wametokea kumtafuta Bwana kwa bidii ndio anaonekana. Amen. Lakini bado watu hawamtafuti, wanakaa kwa ukame. Na wanaweza wakafanya wengine ambao kama mimi na wewe tukae kwa wilderness ambao hatufai. Kuna watu walikalisha Caleb na Joshua kwa jangwa miaka 40, lakini walikuwa hawafai kukaa. Kwa hivyo tunaenda kumwomba Bwana uvuvio hapa Nyali West.
Amen.
Tunaenda kumwomba spiritual growth hapa Nyali West. Na kisha baada ya hapo uombee all the centers zote unazijua. Kuna Bamburi Bikes, kuna South, kuna West na kuna Capital. Pia uvuvio na growth, spiritual growth. Unaweza pia ukaombea numerical kwa hao wengine, pia utaombea na economic growth. For the next few minutes tunaenda kuombea hayo na Bwana atasikia. Inua sauti yako uombe vile Bwana atakuwezesha in unity in the name of Jesus. Father, we thank you.
Father, in the mighty name of Jesus Christ,
We give you glory. God, you said in
Everlasting Father, we thank
how we
your word,
you again
ask and pray the grace
the least shall become a thousand. How the
Anoint us with the fresh
institution church,
great of glory is you
anointing
Master.
do for Nyali West.
as we stand, Lord,
Lord, we pray
We pray for other centers.
to pray for our branches and
for this branch, O
I pray for Bamburi.
centers
Master, that
Multiply every
that you may grow,
this branch,
service.
you may
I pray
Master, will yield
provide, we
spiritual growth, Lord,
as the
pray, Lord, for the
in this house, Lord.
vision of the man
Let
for the
you placed in this ministry,
witness. I pray
growth of your word, for the
Papa Life, that
spiritual growth. I pray spiritual
growth, Lord, of this
every church centers
growth
ministry,
and branches, Lord, yield to
spiritually. That, Lord, this
spiritual growth, Lord, and
1,000 men.
church shall be full of
Master, I pray this church
financial growth.
God, men and women.
We pray that, Lord, our
shall be
In the name of Jesus,
prayers, Master Lord, this
productive, Master.
that the weakest, Lord God, shall
morning,
This church shall
be the mighty warrior.
that, Lord, we
grow.
The
sing that
We
weakest shall be like
our
refuse to be
David.
branches and
the same.
The weakest shall be a king
centers, Lord, may
We
and a priest.
expand and grow,
refuse, Lord, to be
In this
may
where
house, in the name of
expand
we were
Jesus,
and more reach more
yesterday, today, and
I pray, Lord God
nations,
forever.
Almighty,
reach more
But how we ask
even for other
territories, oh my Lord,
and pray, let there be growth
centers, I pray for
for your
in our churches.
growth in this house.
empowerment,
In our branches
Lord God,
Master Lord.
and centers, I pray, Master, let there be growth that shall be experienced, O King of glory.
We pray that, Lord, as you said that the weak will be 1,000. Lord, we pray that every branch of this house, Lord, we pray that you are going to expand the territories, that you are going to expand the boundaries of this ministry, that you are going to touch our centers, you are going to touch our branches, Lord, and whatever, wherever there is fraternity, we pray under the pray for the spiritual growth, that no one shall slumber, that no one, Lord, will be weak, that you are going to wash our hearts, Lord, that you are going to recharge our spirit, that you are going to activate our voice, Lord, as we pray, Master Lord, as we lift you, King of Glory, that your word will be upon us, King of Glory.
I pray, Master, the weakest amongst us shall be like David. In Jesus' mighty name, I pray, Lord, your grace shall abound in every branch, in every center. I pray the sick shall come in our centers and branches, and Lord, they will receive their healing. The captives will come and be set free. Those in bondage will be delivered, O Lord, through your word. I pray, Lord, as you've instituted men and women who have been commissioned to speak your word in every center and branch, how we ask and pray, Lord, as they share your word, there shall be transformation. The lives of many shall never be the same again. Let there be divine transformation. May their lives never be the same again. May there be a complete turnaround, O Master, in Jesus' mighty name, according to the riches and glory of your name, O King of glory.
Neno lako Bwana litafanyika kazi kwetu Jehova. Baba, tunaomba ya kwamba Bwana, kila mipango na juhudi Bwana ambayo inapangwa na nyumba hii Mfalme, Baba, tunaitisha nguvu zako, tunaitisha uwezo wako Bwana, usaidizi wa Roho Mtakatifu Jehova ukawe katika nyumba hii Bwana.
We pray, Master. We thank you for every department. We thank you for the deacons and the deaconesses, O Master, in every center and branch. How we ask and pray. Unite them, Lord. Bond them together with Christ, the bond of Christ, O Master, that they will love each other. Lord, their love
Tunaombea matawi na vituo vyote Bwana, kwa uvuvio wa nafsi, kwa uvuvio Bwana wa viongozi, kwa uvuvio wa wanakwaya Bwana, kwa uvuvio wa kila kitengo, uvuvio wa wachungaji e Bwana.
shall be extended even to the entire church, O Master. I pray for revival, Master. Revive our churches. Revive our centers and branches, O Master. I pray for revival that shall be witnessed in our ministries, that shall be witnessed in our branches and centers, O Master.
Oribaseka yarabashika baseka yarabosha. Baba, usaidie kwa kuwa jina lako Mfalme, kwa kuwa umetenda yaliyo ya ajabu Bwana, umetenda makuu Bwana.
We thank you for GCC Capital. We thank you, Lord, for GCC Nyali West. Thank you, Lord, for GCC West. Thank you, Lord, for GCC South.
Oribaseka yaraboshika baseka yarabasika base yaraba.
Thank you, Lord, for GCC Midtown. Thank you for GCC Madison.
Oribaseka teka yaraboshika seka yarabosha.
We thank you, Lord, for every branch.
Oribaseka teka yarabasika seka yarabosha.
Thank you for Bankside, Master. I pray, Master, for revival.
In the mighty name of Jesus.
Revive us, Lord, financially.
Oribaseka teka yarabosha.
The Lord, now revive us financially. We are grateful.
Revive King of Glory.
We will revival, Lord, that shall be witnessed in Jesus' mighty name.
Oribashika teka yaraba.
Oh, we give you glory.
And help us, Lord, even as we are waiting
Oribashika teka yarabosha.
Oh, we give you honor, Lord.
for your second coming, and Master, we shall be accountable of the lives we live in the Master, according to the riches and glory of your name, we thank you.
We thank you for your son. We thank you, others. Receive all the glory. Receive honor and worship. You are faithful and mighty God. Oh, we thank you and give you honor. I want us to pray for some. Kuna watu wengi ambao tuliwafikia wakaokoka. Hao watu wote Bwana alitupea. Yesu alisema wale umenipea hakuna mmoja atapotea. Na sisi tunakubaliana na Yesu. Wale wote Mungu alitupea kupitia Yesu Kristo. Alimpea Yesu Kristo sababu maandiko nasema Yesu ni kichwa na wewe ni mwili. Jesus is the head of the church. The church is the body of Christ. Nimesema vizuri? The church is the body of Christ. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo mwili, Christ is the head, ni kichwa. Then sisi ni mwili. Kwa hivyo wale ambao Mungu amempea Yesu Kristo kupitia sisi ambao ndio kanisa, wakati tumeenda nje, Yesu anasema hakuna mmoja atapotea. Amen. Na sisi tunaenda kukubaliana na neno la Bwana kwamba wale ambao Bwana alipeana kwa Kristo kupitia mikono yetu hawatapotea, tunaenda kuwadai kwa nyumba ya Bwana. Sasa nikuambie jambo, nikuonyeshe. Maandiko inasema wakati adui alikuwa anataka kumuua Petro, kanisa ilikataa naye, ilimuombea kwa lugha nyingine, fervent prayer, na mipango ya adui haikufaulu. Na sisi tunaenda kuombea wapendwa. Tusipoombea shetani ataondosha kwa haraka, lakini tukiwaombea wengine wataachiliwa. Utaona hapa kesho kwa ibada. Hata wengine walikaa miaka, hata wengine walikaa miezi, utaona wakija, sababu unaenda kuwafungua leo na watafunguka na watakuja. Kwa hiyo ningetaka tumuombe Bwana kwamba wote ambao wewe, nataka uanze na wewe, umwambie Bwana, kila ambaye niliwahi mtoka nje nikamwombea, ninamudai kwa nyumba ya Bwana. Sema hautazaa makosa. Mwambie Bwana si sehemu yako, au kutoka kusema ulitoka upate matunda. Mwambie Bwana hayo matunda yako yakuje kwa nyumba ya Bwana. Utaenda kuwafungua na utangaze kufunguliwa kwao na uwaite waje kwa nyumba ya Bwana, na utaona yakitimia kwa jina la Yesu Kristo. Namba 2, tumuombe Bwana wote ambao I want us to pray a kind of covenant prayer. Mwambie na Bwana kutoka leo, kila siku nikitoka nje, yeyote ambaye nitahubiria hapa anakuja kwa nyumba ya Bwana na anadumu. Yeyote ambaye nitamhubiria na asikie neno, acha akawe tunda la kudumu. Ningekuwa wewe ningesema amen.
Amen.
Maana singependa nifanye kazi na huyu mtu Akatae kudumu. Na ningependa tu kila ni, kuna ahadi matunda yako yakidumu. Anasema ask whatever when the fruit remains. Na sasa tunamuomba Bwana. Kumbuka maandiko nasema pray for the Lord of harvest that he may save laborers. Ningependa tusimame hapo, pray for the Lord of harvest. Sababu wewe umejua ni laborer amekutuma. Mwambie Bwana, I don't want to labor in vain. Let me see the fruit of my labor. Na fruit of your labor ni tunda lako lidumu. Na yule ambaye anaweza akawezesha lidumu ni Yesu Kristo wakati, ama ni Mungu wakati umemuomba. Whatever you ask shall be done to you. Kwa hivyo as you ask, amini kwamba kile unaomba kwamba matunda yako utatendewa. Amen. Amen. Sinasema hatuna sababu we don't ask, matunda yetu hayadumu maybe sababu hatukuomba, lakini usiku wa leo tunaenda kuomba hiyo. Mwambie Bwana God, tunaombea wale ambao tuliombea na wale ambao tutaombea kutoka leo, yatakuwa ni matunda ya kudumu, yatakuwa yanakuja kwa nyumba ya Bwana. Kwa hivyo utaenda kuombea kila maroho ambao umewashika, unaenda kuwakomboa. Bwana amekupa uwezo, amekutia mafuta. Wewe ndiye Gideoni leo. Nasema wewe ndiye Gideoni usiku wa leo wa kukomboa Waisraeli.
Amen.
Waisraeli ni hao wamefungwa, ni hao wamelala. Wewe ndiye Gideoni wa kupigania hao ambao ni waoga usiku wa leo. Na wewe ndio jeshi ya watu 300 Bwana ametia mafuta.
Amen.
Na kwa hivyo kama umejua wewe ni mwanajeshi ambao umeteuliwa na Bwana, behave like that mwanajeshi. Usikuwe mwanajeshi ambaye ni mnyonge. Amen.
Amen.
Omba kwa bidii kana kwamba watu wanategemea hiyo maombi yako, nawe Bwana atakuletea baraka kubwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda kuwafungua hao new believers wote na wote ambao tutaombea tutawadai kwa nyumba ya Bwana kwamba watakuja na watadumu. Twende mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo, vile Bwana anakuwezesha, Roho wa Bwana anakuongoza.
Master, in the mighty name of Jesus.
Baba, nakushukuru na kuinua.
Lord, we thank you because your word says that indeed the harvest are many, but the laborers are few.
Na ni asante kwa kazi kubwa Bwana ambao wapendwa delivered this house. Lord, we delivered Jehovah, and I pray that our labor in the Lord shall never be in vain according to your word.
Lord, we thank you because, Lord, our labor in you is not in vain. Lord, I pray
Baba, tunasimama
I pray every
for everyone
kuwaombea Baba,
person Bwana prayed for,
who was reached in
ili kwamba
every Malawi
a way, in our
Bwana kila aliyesikia sauti
gone out for, I
evangelism,
yako Bwana, kila
pray in the name of Jesus, answer me
in our out air,
aliyesikia sauti
tonight.
in our crusade, Master,
Let the labor of your people, Lord,
Baba, tunaomba ya kwamba
in the open meetings,
not be
Jehova Roho
in the open
in vain.
wako ndani yao,
Let the labor of the
air, I pray, Master,
ukawalinde Bwana,
brethren
I pray that
ukawafungue,
never go not to waste.
they let your Holy
I
ukawashawishi katika
Spirit
pray
madhabahu yako Jehova,
convict them of their sins and
even that labor shall
ukawashawishi katika
draw them near the
be rewarded
ufalme wako Mtakatifu.
place of prayer,
by
Baba,
and that I may be fit,
Lord God Almighty.
wasikimbie kila maroho
that they may come and
Those
yaliyoinuka Bwana,
have
into the
kila maroho
an encounter
house of God,
Bwana ambayo imeinuka
with you, Master.
by those
Jehova Baba,
Every
souls in
yaondoe Baba,
powers of darkness that
in the mighty name of Jesus.
tunayakemea katika jina la Yesu.
causes them not to be in the place
I pray by
Tunaomba
of prayer,
that
ya kwamba Bwana kila nafsi
any powers
harvest many.
iliyookoka
of darkness that
I pray for them
kupitia Bwana
is sent
wherever they are.
kazi zetu Jehova Baba,
and commissioned by the enemy,
Every road that has hooked them
itadumu, itakaa
causing them to
hostage,
kudumu
go away from
I
Mfalme.
the place of prayer.
break that power.
Hakuna kile
Lord, we ask and pray, Lord,
I break that chain.
kitakachofanyika Mfalme
you will draw them
I
kwa ajili ya wale
closer to
break that
ambao
you.
embargo.
wanakiri
I break
You will draw them near
kukutubu Bwana.
that yoke.
to you, Master.
Baba, waponye magonjwa
And I set
Help them, O
yao,
them free.
Master. And Lord,
wakomboe Jehova,
I break their freedom.
there shall be a
And I
wakomboe Bwana wa mabwana,
reassurance of their forgiveness of
summon them to
wakomboe
I pray, Master,
come to the house of God.
Mtakatifu Jehova
may
They cannot be
je, kwa utukufu wa jina
you heal them, O Lord,
bound
lako Mfalme.
from
another day.
Oh, ribaseka
They cannot be captured another day.
anything that may make them feel that they are not
They cannot be held hostage another day. I declare their freedom.
Lord, help them, Jehovah.
closer to you, Master.
Bring them unto your
Draw
Ninawadai kwa nyumba ya
house,
them not
Bwana.
Lord.
near to you, Master,
Wote ambao niliwaombea,
Walete katika nyumba yako Jehova.
in Jesus' mighty name.
wote wasipate amani kutoka siku ya leo.
And enable them people and preserve them, O Master, that they may live knowing you.
Ninawadai kwa nyumba ya Bwana. Ninawaita waje kwa jina la Yesu.
Help them, Lord.
The Lord, your word shall be
Ninawaita waje kwa
Help
cultivated in their lives, Lord.
nyumba ya Bwana.
In Jesus' mighty name, we pray the Lord, Master, wherever they are, wherever side they are, Master, there is no service and west, and you shall draw them near to your presence, Master.
Ninawadai kwa ibada kwa jina la Yesu. Ninawadai kwa ibada kwa jina la Yesu. Hakuna ambaye atarudi kutumika na shetani. Ambaye hakuna ambaye Bwana atarudi za giza katika jina la Yesu Kristo.
We call them right now, we ask and pray. Help them dwell in your presence, O Master.
Wakajae kwa hii nyumba, wakajae kwa hii nyumba, wakajae kwa hii nyumba katika jina la Yesu Kristo.
Anything that may come and may make them not to dwell in your presence, Master, I pray may it be broken.
Nguvu zote za ambazo zimewahangaisha, zimewashika, naziamrisha, achia watu wa Bwana.
Yokes be broken, chains be broken, satanic powers we come against you, evil power, you tormenting power of the enemy that torments them once they come to the place of prayer.
Ninaamrisha nguvu za giza, achia watu wa Bwana. Maroho ya bidii, achia watu wa Bwana.
I pray, Lord, you will give them peace that comes from you, the peace of mind, the peace that surpasses all human understanding.
Maroho ya giza, mapepo machafu, achia. Maroho ya ulevi, loose them in the name of Jesus Christ. Every stronghold, loose them in the name of Jesus.
May that peace be upon their lives, O Master. We come against every plan of the enemy
Maroho ya mahangaiko, achia watu Bwana wakajae na wakajae, nami naomba Bwana yeyote ambaye atafikia wakajae mafuta ya kudumu, yakae mafuta ya kudumu hata kesho Jumapili, ndio wadai wakajae mahali hapa kwa wingi, wakajae kwa nyumba ya Bwana kwa wingi, in the name of Jesus Christ.
against their growth. I pray, Lord, they will grow in you. They will be rooted in you firmly day by day, O Master. Lord, your word shall bear 30, 60, and 100 fold in their lives, O Master. The Lord, they shall yield to more harvest and fruit. To the glory and honor of your name, I pray, Lord. Lift up men and women, laborers who will be able to go and fetch, to go and bring people, Lord, to the kingdom.
Alamarosa yakovyamazola pandaya yokapolianolo yokovya every spiritual it shall be a success, shall be a success.
In Jesus' mighty name. The Lord, you shall be able to dominate. The Lord, you shall be able to take over the city of Master.
And oh God, the harvest shall remain, the harvest
In Jesus' mighty name.
The harvest shall be great.
shall remain, the harvest shall remain, the harvest shall remain.
The harvest shall yield to great results, O Master.
I give you glory, I give you honor, I praise your name.
They will be great men, great people. They will be great, Lord.
You are faithful and mighty God.
They will have faith.
You never change. You do what no man can do.
Their faith will grow in you day after day in Jesus' name.
Oh, be lifted on high forever. We give you praise.
Thank you, Master.
We magnify your name. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen. Glory to God. I want us to pray for something, yes, in unity. Ningependa tuombee nchi yetu. Na ningependa tuiombee hivi kwamba italindika, itahifadhika, mwovu shetani hatapata nafasi, kwa maana we are watchmen. Unajua maandiko inasema while men slept. Ukisikia while men slept, the enemy came and sowed tares. In other words, kama ningetafsiri, while watchmen slept, wakati wale ambao walifaa kuwa macho walilala, adui akaja akapanda magugu, na ile magugu kitambo ionekane, ilionekana level kiasi kwamba iwezi ikang'olewa. Na mimi ninaenda kumwomba Bwana, hatutalala. We will watch over the nation ambao Bwana ametupea, kwamba shetani hatapanda magugu. Sema amen.
Amen.
Kwamba sasa huu mwaka wa 2026 utakuwa na a lot of activities, mambo zio people are positioning themselves for next year 2027 for election, na wanatumia kila mbinu, wanatumia kila mbinu. Wengine watajiincarnate, wengine watajificha waingie kwa uongozi ambao, na wakiingia ndio utajua kumbe ni nyoka alikuwa amejificha, kumbe ni mbwa mwitu alikuwa amejivalisha ngozi hapa. Lakini tunaenda kumwomba Bwana, we are going to watch our nation now. Tumwambie Bwana, hata wale ambao upanga maovu tunaenda kuyapangua hayatatimia. Wale ambao si wa Mungu ambao wanatafuta njia moja ama nyingine ili kukandamiza kanisa hawatapata nafasi. Amen.
Amen.
Ndio kuna mambo mengi ningesema lakini sitayasema kwa sasa, lakini tunaenda kuombea nchi yetu kwamba namba 1, tuanze hapa, mipaka yetu Bwana ikalindike. Wao, unajua, acha nikwambie, kitambo tuanze kuomba, ulikuwa unasikia Al-Shabaab, Al-Shabaab. Sijui kama siku hizi unasikia hayo mambo. Si yaliisha ama yamepungua? Whichever. Thank you so much. Naamini hivyo. Ulikuwa unasikia oh, sijui grenade, grenade. Hizo ni forgotten story. Ulikuwa unasikia Westgate attacks. But when we roll, hiyo iliisha. Tunaenda kutangaza hayo mambo hayatapata nafasi tena. Au when kanisa ikilala unaanza kusikia mambo mengine ya tera. Lakini tunaenda kuomba Bwana tutangaze amani pembe zote za Kenya na tutangaze uongozi ambao ni mzuri. Tuombee wenye wako uongozi, Bwana atawasaidia, atawapa hekima, na tuombe hata wale wengine, hata watu wakipa, tutadhibiti uwezo wote. Maandiko yanasema wakati nitafsiri kwa tafsiri yangu, maandiko inasema kwamba okay, yule ambaye ni mpinga Kristo, the spirit is at work, lakini yule ambaye anamdhibiti ataendelea kumdhibiti mpaka wakati hatakuwa anymore. Na mimi nataka niseme hivi, yule ambaye anadhibiti tawala zote ambazo zinataka kutawala ataendelea kumdhibiti mpaka wakati hatakuwa. Na huyo ambaye anafanya hivyo ni Roho wa Bwana ambaye ako ndani yako. Ni wewe unatumika kudhibiti tawala zote ambazo zinataka kuinuka Kenya. Amen. Kupitia kwa Roho wa Bwana ambaye ako ndani yako. Kwa hivyo tunaenda kudhibiti kweli. Tangaze hii taifa ni taifa ya Kikristo na ni Bwana atatukuka kwa njia zote as long as the earth remains.
Ay, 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 ay. Asikia kutangaza mambo prophetically. Hatutaomba 2032, tutaona beyond that. Sema amen.
Amen.
Wakati hii nchi itaongozwa na watu wa mchi Mungu siku moja hivi, ndio utajua the freedom of worship kile inamaanisha. Na nikiombea inataka kila mtu wa Nyali West akuwe macho elewe kile tunasema. Sababu kama uliona vile tulikuwa tunahangaishwa hapa, kama au ambao kama ingekuwa inaongozwa na watu wa mchi Mungu, au ambao kama ingeongozwa na wale walikuwa wasema watanyang'anyisha kanisa, ndio kanisa inaingia kwa persecution na wanakuwa hawezi wakafanya lolote. Wote watakuwa naomba, lakini wanaomba maombi ambayo yamechelewa, lakini tunaomba mapema. Sema amen.
Amen.
Tunadhibiti, tunapigana vita kabla hazijatoka. Na hiyo ndio strategy ya wale ambao wanashinda. Tunaenda kutangaza hivi sasa, tumepata ufunuo mpya. Tukiomba tutatangaza kutoka leo, hakuna mtu muovu ataingia kwa uongozi wa nchi, ataongoza hii nchi itaongozwa na watu wacha Mungu mpaka Yesu arudi.
Amen.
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 Itaongozwa na watu ambao hawamchi Mungu mpaka Yesu arudi. Itaongozwa na watu wacha Mungu, wale ambao wanategemea nguvu za kuzimu, watu waovu ambao watakuwa na njia na kanisa. Milango hii imefungi, tunaifunga leo forever and ever. Shika mkono wa jirani yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa nchi yetu umetupa, nasi tunaiombea Bwana ikalindike kwa jina la Yesu, ukailinde kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa nchi yetu, kailinde kwa jina la Yesu.
Mipaka yetu Bwana ukailinde, mwovu shetani asipate nafasi katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yasipate nafasi kwa nchi yetu,
Ndio Bwana,
mihadarati isipate nafasi kwa nchi yetu.
kwa jina la Yesu,
Tunaombea uongozi Bwana, viongozi waovu wasiwahi pata nafasi ya kututawala katika jina la Yesu Kristo.
wasiwahi pata nafasi ya kutawala katika jina la Yesu Kristo, mpaka Yesu arudi.
Sema mpaka Yesu arudi, hii nchi itaongozwa na watu wacha Mungu mpaka Yesu arudi.
Nchi itaongozwa na wacha Mungu mpaka Yesu arudi.
Hii nchi ikaongozwa na wacha Mungu, watu waovu wasipate nafasi kuongoza nchi yetu katika jina la Yesu Kristo.
Hii nchi ikaongozwe na wacha Mungu, watu waovu wasipate nafasi katika jina la Yesu.
Basi enda mbele za Bwana uombe jinsi Bwana atakuwezesha.
Baba, katika jina la Yesu mfalme Baba, tunaisalimisha nchi yetu mikononi
In the mighty name of Jesus, I pray for my nation.
We declare Kenya
mwako Bwana.
Lord God Almighty, this
belongs to God.
Tunakushukuru kwa
is a Christian
We thank you for our
kutupa taifa ambalo Bwana
nation.
nation.
It is predestined,
limejaa baraka,
Lord, your word says,
or it is record
taifa ambalo Bwana lina
a nation that
in the Bible.
rutuba, taifa ambalo Bwana ni mzalishaji, taifa ambalo Bwana linazaa, taifa ambalo Bwana limejawa na baraka zako.
And Lord, according to the prophecy, they shall come to pass. I require no information in this nation.
Baba,
I
Lord, we pray.
tunakushukuru kwa
require no
We lift
ajili yayo Mfalme.
God shall reach this
our flag.
Baba, tunakuja mbele zako Mfalme,
nation. As they come, they shall go.
We lift our flag
tukiwa na imani, tukishikana mikono Bwana.
As they come, they shall stand.
Baba, tunatangaza
In the mighty name of Jesus,
our
amani katika
I declare
country.
taifa letu Jehova.
persecution
Now we ask and pray,
Baba, tunatangaza
the church will
Master.
ukuu
never see the light of
We declare,
katika taifa letu
the day.
Lord, you shall
la Kenya Bwana.
It will never
be lifted in this nation.
Tunakataa kila umwagikaji
happen in this nation.
We declare Kenya
damu,
We watch over
belongs to God.
tunakataa kila madhabahu ya
our nation tonight and
We declare
uovu
declare
nothing that shall be
ambayo Bwana yanainuka kufunika nchi
prophetically,
lifted that is not God in this
yetu ya Kenya.
Lord, even
Baba, ulitubariki na
nation, in the mighty
generation to
taifa
name of
come,
hili,
Jesus Christ.
they shall enjoy the
ukatubariki na hekima,
We pray for our leaders, O Master.
freedom of
Lord, you
ukatubariki na elimu,
worship.
shall crown them with the wisdom that comes
They shall
ukatubariki na
from you.
enjoy the
zahanati,
Lord, we pray
freedom of worship.
ukatubariki na viwango
that you
They shall
Bwana vya afya.
shall lift up leaders, O
Baba,
enjoy the freedom of
Master, with
tunakushukuru kwa ajili yavyo.
worship.
integrity. Leaders,
They shall
Tunainama
Master, who will love
enjoy the freedom
kinyume na kila waovu
Leaders,
of God.
ambao huinuka
Master, who will be feared.
In the name of Jesus,
kusambaratisha taifa.
Leaders, Master, who shall be on the throne sure that everything runs well, O Master, in the mighty name of Jesus Christ.
Baba, tunawakemea, hawana nafasi, tunawakemea, hawatapata nafasi Bwana.
We
God,
Tunawalaani katika jina la Yesu.
plead for a nation change and how we ask and pray.
Baba, tunabariki viongozi wale ambao wako mamlakani.
Every form of corruption, every evil that is orchestrated, everything that is done behind bars, how we ask and pray.
Baba, tunawainua, tunawatakasa mbele zako Mfalme. Acha mkono wako ukawe juu yao, ukawaongoze Bwana, wakakuongoze Mfalme, wakatuongoze kupitia nguvu zako, wakatuongoze kupitia neema yako, wakatuongoze kupitia ufunuo wako Bwana, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
May you be lifted in this nation, O Master. We declare Lordship over nation. We declare Lordship over this country in the mighty name of Jesus Christ. We pray for leaders, Master, who will have the need and the intensity of lifting you, Master, Lord, exalt this nation.
Hakutakuwa na mauaji, hakutakuwa Bwana na umwagikaji damu.
Exalt this nation. I pray for the leaders of Master.
Tumeinua bendera yetu juu Baba, tunaiombea tukiifunika na damu ya Yesu, tukiifunika na damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu.
We thank you for the head of state, the president, the deputy president, the cabinet secretaries, the prime ministers, the PSS of Master, the governors, Lord, I pray for the senators, the MPs, Lord, thank you for the MCAs, the women rep.
Tunaombea president, tunaombea judiciary, tunaombea Bwana executive na legislature, wote Bwana tunawakabidhi mikononi mwako. Kila kiongozi nchi ya Kenya, kila kiongozi Bwana tunamweka mikononi mwako Jehova.
I pray for the chief, sub-chief, anyone in authority, Lord, we ask and pray.
Baba, bariki watu wako Mfalme, tufunike na nguvu zako Jehova, hekima yako kwa juu yetu Bwana, ukatuongoze kwa mamlaka na mapenzi yako Bwana.
May you give them the wisdom that comes from you. I pray that, Master, you will lift up leaders, Lord, who will revere leaders, Master, who will be men of integrity. In the mighty name of Jesus Christ, I declare, Lord, no corruption shall not be.
Hakutakuwa na mapungufu katika taifa hili Bwana. Tunakuinua, tunatangaza biashara kunawiri, tunatangaza kilimo cha baraka, tunatangaza kila maeneo Baba, Tunaomba mvua, tunaomba baraka na utele na ufunuo wa jina lako Bwana.
I declare crime shall not be the order of the day. I declare Kenya belongs to God. I declare Kenya In safety as we live and abide. In Jesus' mighty name, we declare peace over Kenya for us to live and thrive.
Baba, bariki hata elimu ya Kenya, bariki Bwana, fungua milango ya kimataifa kwa utukufu wa jina lako Baba.
In Jesus' mighty name, I pray, Master, our businesses shall thrive in this nation. Nothing shall stop. We pray for peace and stability in our borders, in 47 counties.
Tumesimama kutangaza kwamba taifa letu litakuwa na baraka, litakuwa taifa la kuinuliwa, litakuwa taifa la kipekee, taifa la upako na uweza, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
We declare it is well for us. In Jesus' mighty name, we pray for peace. May peace abide. May peace abide, O Master.
Oh, ribasekate maseka ya rabosha.
May peace abide in our nation. In Jesus' mighty name, we pray, Master, Lord, you shall abide in our nation.
Let your peace prevail. Let your peace prevail, Lord. Oh, rabaseka ya rabashika masaka ya Oh, rabaseka ya rabasha.
In Jesus' mighty name. Lord, you promise, Lord, you shall lift you. Then you draw many to yourself. We lift up our nation.
Bariki magharibi, bariki mashariki, kusini na kaskazini mwa nchi ya Kenya.
We pray, bless the nation, Lord. We declare every word that was said, every that was said, every incision that was made concerning Kenya, we declare, we plead the blood of Jesus that speaks better things than the blood of Abel on our nation Kenya.
Baba, bariki taifa letu, bariki taifa letu Bwana, bariki taifa letu kibiashara, kielimu na kilimo, kiafya Bwana, na kila kitu Jehova Jireh, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Baba, bariki taifa hili Bwana, achilia maono ya kipekee katika taifa hili Bwana.
In Jesus' mighty name. Thank you, Master. We bless your name, O God.
Expand the vision of this nation in the mighty name of Jesus.
We lift your name on high. We pray, Lord, there shall not be violence.
Oh, rabaseka ya rabosha maseka ya raba.
There shall be peace. There shall be
Whenever we shall stand to visit God, your voice of
Oh, shekate kaya rabosha maseka ya raba.
divine enablement of the grace of
God will pull down every
Oh, shekate
Master in Jesus'
altar.
kaya rabosha.
mighty name.
Silent every other voice shall be silent forever, and your name shall be glorified.
Oh, ribasekate kaya rabosha. Oh, rabaseka ya rabosha.
I worship you. I give you glory. Nasikia kuombea jambo. Nasikia kuombea jambo kwamba najua Bwana atatenda mambo makubwa hapa Nyali West. Sema amen.
Amen.
Na naona Bwana akileta mambo makuu hapa Nyali West. Na akileta, kuna watu pia watajaribu. Kuna watu watajaribu kutumia nguvu, any kind of force kuturudisha nyuma kama vile they attempted last time. Hiyo ilikuwa ni majaribio. They lost. Lakini sasa nataka tuwanyamazie kabla. Before they plan, we are going to scatter them tonight. Watakuwa wanakusanyika, wanatawanyika. Amen.
Amen.
Watakuwa wakisema maneno yao yanaishia inaadhimia. Wakipanga, wakienda, wakikusanyika, hata kama ni waganga wanaangamia. Kwa maana ya kile tunaenda kukubaliana hapo. Naamini maandiko yanasema what we agree in unity. Kwa sababu mahali Mungu anakupeleka hauwezi uka-afford unapeleka na kuna mtu anakuvuta mguu nyuma. Unafaa ufike na ufike kwa haraka mahali Bwana anafaa kufikisha. Vile viwango Mungu anakuinua, hauna nafasi ya kupigana vita zingine. Malizana nazo, ndio Bwana akikuinua anakuinua kabisa. Sio ati unainuliwa na kuna mtu anakuvuta mguu na mnyororo ama unapiga hatua mwingine.
Amen.
Hiyo tunamalizana nayo sahi sahi. Amen.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa mafuta mabichi na kwa uwezo ambao umenipa, nami nautumia kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa mafuta na kwa uwezo ambao umenipa, nautumia kwa jina la Yesu Kristo.
Silaha ambazo umenipa kwamba nazitumia usiku wa leo kuangusha falme zote na mamlaka, kila tawala zote ambazo inuka kurudisha watu nyuma, ambazo inuka kuzuia watu, hazitatuzuia, hazitazuia Nyali West, hazitanizuia mimi binafsi, katika jina la Yesu Kristo.
Silaha ambazo umenipa Bwana, nazitumia usiku wa leo kuangusha falme zote na mamlaka, kila tawala zote Bwana ambazo inuka Bwana, ndiyo Bwana, hazitatuzuia Bwana, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, jina la Yesu Kristo.
Sema wachawi na waganga, watu wote waovu ambao hukusanyika kupiga hii kanisa, majira yenu yamekwisha, hamtasimama tena, nafasi yenu imeisha katika jina la Yesu Kristo.
Wachawi na waganga, watu wote waovu ambao wanakusanyika kusika hili kanisa, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, nafasi yenu imeisha kwa jina la Yesu Kristo.
Tangaza kwamba ni mahali popote tutasimama. Sema mahali popote tutasimama tukihubiri Injili, neno la Bwana litasikika.
Mahali popote tutasimama kuhubiri Injili, neno la Bwana litasikika, nguvu zote za giza zitaanguka, zitanyamaza.
Nguvu zote za giza zitaanguka, sauti zote za giza zitanyamaza, hakuna ambaye atainua kichwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, tangaze mbele za Bwana
Oh,
Heavenly Master, in the
maombi kukubaliana
ribasekate
mighty name of Jesus Christ,
kwamba hata tukitoka nje crusade,
kayaraboshe yarabaseka maseka yaraboshe.
Lord, we pray
hakuna mtu
Kila waovu
as we lift
ambaye atainua sauti
Bwana, kila
men
kunyamaza.
mipango ya waovu Jehova
Hakuna mtu ambaye atasema
in this church,
Baba, tunakuja
anapigiwa kelele.
them that stand
Hakuna
kukanusha katika
against
mchawi ambaye
jina la Yesu.
the church,
atasimamisha vyombo.
Baba, tunaingilia kati vikao ambavyo
them that arise against the church,
In the mighty name of
ukaa Bwana katika
we pray the
Jesus,
uovu,
Lord that they scatter them,
I silence their voice
kupanga uharibifu wa neno lako, kupanga
scatter their plans, scatter them,
I break their
uharibifu wa
let them
altars
ufalme wako.
scatter,
before this
Wewe ni Mungu mkuu,
let them
I
Mungu wa ajabu,
scatter, let them scatter, let them scatter.
silence them, your God, as
uliyeshinda mauti
In Jesus'
you come
ukashinda kila mapepo.
mighty name.
your
Baba, tunaomba
Lord, as they fear
voice shall be heard.
ya kwamba usiku wa leo
you
Wherever shall
kila maagano
will
I the ground.
watakayoyafanya, kila mipango watakayoiwaza kwa ajili Bwana kinyume na nchi hii
they will
Every voice of the
Bwana Baba, ikasambaratike kwa njia saba.
the enemies of progress, the enemies of church, we declare we are coming against them right now.
Maandiko yako yanasema kwamba Bwana, maadui wajapo kuja kwa njia moja, Baba utawagawanya kwa njia saba.
In the mighty name of Jesus Christ, we pray, O Master, the enemies of church, the progress of church, the enemies of progress, the enemies of the church, the enemies of the gospel, we are waging war right now.
Baba, tunaomba ya kwamba Jehova, kila maadui wa nyumba hii, kila maadui Bwana ambao wanawaza kinyume na madhabahu haya, Baba, wajapokusanyika kwa njia moja Jehova, Baba, wakasambaratike kwa njia saba.
We are standing, O Master, and we take dominion, we take charge and authority over every powers of darkness, over every orchestration of the enemy, over every standing powers of darkness.
Hawataizika nyumba yako Bwana, hawatazima taa ya madhabahu haya Baba. Madhabahu ya nyumba hii yatamulika asubuhi, yatamulika mchana na usiku, kwa utukufu wa jina lako Mfalme.
And now we ask and pray, O Master, that the target the church, they will.
Tunaita mkono wako ukawe juu ya nchi hii Bwana.
I pray, Master, their plan shall not prevail.
Hakutakuwa na uharibifu wa nyumba hii, hakutakuwa na mipango ambayo itadumu, ambayo itatendwa katika nyumba hii Bwana.
Their plan shall not prevail, O Master. I declare the grace of God is at work in this place. In Jesus' mighty name, we ask, O Master, let the fire of God, let the fire that is able to burn, let the fire destroy, let the fire destroy, let the fire destroy in the mighty name of Jesus Christ.
Watakapojaribu Mfalme, Baba, wakutane na mkono wako wa ghadhabu, wakutane na mkono wako Jehova. Zaidi ya yote Mfalme amani, Baba, wasamehe, wape ufunuo, wakaelewa ya kwamba Bwana neno lako halibadiliki, ni lile lile mwanzo na hata milele. Baba, wewe haubadiliki, hakuna aliyeshindana na wewe, alishinda.
We are taking dominion. We take dominion over every powers of darkness.
Walianza kina Farao Bwana, hawakuweza na Jehova.
We come against every orchestration. We come against every principality and every power and schemes of the enemy.
Walianza kina Herode, hawakuweza na mfalme.
And now we ask and pray, O Lord, arise.
Walianza kina Naamani, hawakuweza nabii.
Let the ground be scattered in Jesus' mighty name.
Waliweza Bwana, walijaribu mafalme wote wa Israeli Baba, hawakuweza.
Every enemy of progress, every enemy of church, every enemy of the church, oh Master, any enemy of the progress of church, we pray, Master, their schemes shall prevail in Jesus' mighty name.
Waliweza Bwana wafalme wote wa miji ya Misri, hawakuweza mfalme. Itakuwaje hawa wa leo Baba? Pia wao hawana nguvu, hawataweza kutoka nyumba hii mfalme, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
And now we ask and pray, Lord, have your way in our lives, Lord.
Oh, rabasika toka ya raboshika masaka ya rabosha. In the mighty name of Jesus.
We give you glory, we give you praise, we give you honor.
Oh, ribashika ya rabosha.
Oh, I thank you, Lord. Oh, we worship you, mighty God. We give you glory.
Salalala ya
In Jesus' name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Amen. Glory to God. Glory to God. I still feel to pray for something else. Wajua tuko Januari na mvua inaweza onekana iko mbali, lakini tutaipanga na mapema. Amen.
Amen.
Amen. Maandiko nasema tumuombe Mungu wa mvua na atatuma mvua wakati wa majira. Mambo mawili. Number one, tunaenda kuomba divine provision for everybody, kwamba hakuna watu wataangamia na njaa kwa hii nchi yetu. So we are watchmen. We are watchmen. We are going to watch kwamba Bwana anyhow he will provide for them all over mahali popote wako. Number two, as you pray for others, kwako utapokea double portion. Hata sitaki leo ujiombee kwanza, sababu as you pray for them najua utapokea double portion. Amen. Na number two, tumuombe Bwana kwamba kila eneo hii mvua inaitwa ya vuli. Hii ndio ya vuli inakuja. Eh? Hii ni ya vuli na ya masika, si ndio? Ama ya masika ni kwa hivyo ya kwanza ndio ya vuli, niko sawa. So tunaenda kumwambia Bwana hii mvua ya vuli. In fact maandiko inasema atatuma mvua ya vuli na mvua ya masika wakati mmoja. Hiyo ni spiritual.
Mbona mmesema sana hivi?
Nataka hii ikuje tu ya vuli ya kutosha. Ni ya masika wakati wake, hii ile ya kawaida ya physical. Lakini kama ni ya spiritual, acha zikuje zote pamoja. Amen.
Ombe whisper.
Anyway, tutaenda kuombea zote. Lakini tutaanza na hii ambayo ni ya kawaida, hii ni ya physical. Alafu tutamalizia na hii ya vuli na ya masika kwa pamoja, sababu hiyo utakuwa unajiombea wewe sasa. Ikuje spiritual, baraka zikuovertake. Hiyo ndio itakuwa our next prayer item baada ya kuombea wengine. Kwa hivyo tunaenda kumwomba Bwana kwamba provision for every area, mahali popote ambapo watu hawakupata mvua kukawa na provision. Na number 2, kwamba watu hawatakufa na njaa wala mifugo. Number 2, tumuombe Bwana huu mwaka mvua ya vuli, mvua ya masika itatosha kila mahali. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa nikwambie jambo. Maombi yako usiku wa leo inabadilisha mambo mengi sana. Huenda kusiwe na watu wengi, wengine wataomba. Lakini amini, amini nakwambia maombi yako yatafanya kazi kubwa. Hiyo inanikumbusha siku moja. Ile maneno nimekuambia tu, watu walikuwa wamesumbuliwa na watu ambao walikuwa na maji. Tuliomba kesha ya watu wachache sana.
Nusu yetu hapa. Haikuchukua muda, haikuchukua wiki. Na kutoka huo wakati mpaka leo ni historia, na wale ambao walikuwa ni wafunga majini kutoka kwa hizo familia, wengine sasa ni wachungaji. What a blessing. Mungu anaweza akatoa mtu. Acha niseme wengine kama Gideon. Mungu anaweza akatoa mtu kwa familia ambayo kama hii Gideon ilikuwa na madhabahu ya Baali. Akamtoa hapo, akamwambia bomoa madhabahu ya Baali ujenge ya Mungu. Kwa hivyo kwa hiyo familia zingine ambazo zilikuwa ni majini, sasa ni wachungaji.
Amen.
Sababu kuna watu waliomba na Mungu akajibu kwa wepesi. Na usiku wa leo pia tukiomba, najua Mungu atajibu kwa wepesi. Kwa hivyo usione useme hii ni kubwa. Mungu ilifaa nasema anatafuta mtu ambaye atasimama kwa nafasi. Na usiku wa leo si amekupata? Mungu aendelee kutafuta ama amekupata? Amekupata ama aendelee kutafuta?
Amenipata.
Amen. Kwa hivyo naenda kuomba for the next, I think 5 minutes zinatosha. Tumuombe mvua ya masika, mvua ya vuli kwa nchi yetu ya Kenya. Tumuombe provision kwa kila maeneo, na kisha baada ya pale utamuomba Bwana spiritual rain over your life and over this church. Mvua ya masika na ya vuli kwa pamoja ikanyeshe kila moja ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako tuende mbele za Bwana tukiwa tumeshikana mikono. Baba, nakushukuru na kuinua na kuhimidi kwa dakika 5 hayo mambo yote. Omba Bwana nchi yote asubuhi ya leo kwamba kila mmoja Bwana kwa hii nchi yetu hakuna ambaye atakufa na kiangazi, hakuna ambaye atakufa na njaa.
Heavenly Master, in Jesus' mighty name, Lord, we pray for rain. You shall give us rain that is
Ninaomba Bwana kukawe na let there be provision, divine provision in every county, in every land
in Jesus' mighty name. I will ask and pray, Lord. We pray for rain.
Lord, we pray for
district, in
We pray the Lord
the rain in our
every no
Master, you
nation.
area, in every village.
will give us rain in due time, that we shall result and yield plenty harvest, O Master.
I pray divine provision in the mighty name of Jesus. Naomba mifugo Bwana wasiangamie katika jina la Yesu Kristo.
We refuse to die, Lord, of hunger. We refuse, O Master, to lack.
Ninaomba Bwana ukainue na ukatende maajabu na ufungue milango.
We pray, Lord, we shall have sufficiency.
Naomba kwa ajili ya mwaka mvua ya vuli Bwana, mvua ya vuli mwaka huu ikawa ya kutosha kila maeneo, ikawa ya kutosha kila maeneo.
We shall have, Lord, we shall never lack. I pray for rains the Lord will result in great yields and harvest, O Master. I pray for every 47 county, Lord, everywhere.
Mvua ya vuli Bwana ikatoshe kwa kila kaunti, ikatoshe kwa Busia, ikatoshe huko Bungoma, ikatoshe huko Baringo, ikatoshe Kisumu, ikatoshe Ukambani, ikatoshe kabisa,
There shall be enough rain, that shall be able to produce food. Lord, none of us shall lack, none of us shall starve. In Jesus' mighty name, I will ask and pray.
Lord, we pray for
Every area the Lord is
ikatoshe Bwana.
our
considered to
Ya kama madosa kushindakata ya
that whichever area, Lord, that we are,
be lacking rainfall,
koshakabata masaka
shall receive maximum rain,
adequate rainfall, we ask and pray.
Makueni, ikatoshe
shall receive
Let there be rain, O
Bwana,
unlimited
Master, in every
Bwana
rainfall, Lord.
place that,
ikatoshe,
Let our land be blessed of rain as the rain of rainfall, O God.
Lord, everyone is going to have plenty to eat, O Master, in Jesus' mighty name.
Jina la Yesu Kristo,
Bless your name and glorify.
Let our nation be
ikatoshe mvua
I pray
blessed by the power of rain.
ikatoshe Taita,
Lord, our nation will
our nation
ikatoshe
never lack water.
will be able to have
mafuta Bwana,
Our nation will be
adequate food, O Master,
kila eneo Bwana,
productive. Our nation will
in Jesus' mighty
ikatoshe huko
remain
name, O God.
Shinyanga,
King of
productive in the
ikatoshe Nairobi,
glory and I will bless
mighty name of Jesus.
ikatoshe
your name and I will glorify.
Lord, help this nation, mighty God.
kila eneo nchi yetu
Thank you. We lift your name high.
Provided with rain, provided with power of rainfall.
I will ask and pray. May you be glorified, O Master. In Jesus' mighty name we pray.
Nothing will come to hinder. We cancel every dryness.
Nothing shall hinder us from receiving the blessing you've bestowed upon us, O King of Glory.
We cancel every droughtness. We cancel every spirit in the mighty name of Jesus.
In Jesus' mighty name. Arise, O Master, let everyone be scattered.
Lord, we pray for a rise of rainfall in this republic, King of Glory.
In Jesus' mighty name. We pray, Master, there shall be adequate rain.
We pray for an adequate rainfall, adequate rainfall, adequate supply
Lord, the rain shall lead to many plenty harvest, O King of Glory.
Ukapokee mvua baraka, ukapokee mvua baraka, ukapokee mvua baraka.
of water in our republic, Lord Spirit. We pray that, Lord, you are going to take care of your farmers.
In the mighty name of Jesus.
Lord, you are going to provide rain for this nation, Lord.
In Jesus' mighty name. Bless you.
No drought in this country. In the mighty name of Jesus.
In Jesus' mighty name.
Oh,
Hakuna
Hakuna maeneo Bwana ambayo yatakosa mvua. Hakuna maeneo Bwana ambayo yatabaki kuwa kame.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Hakutakuwa na ukame Bwana katika nchi hii.
I thank you, Lord, for this hour.
Baba, ukabariki miji yote kwa utukufu wa jina lako Bwana.
I thank you, mighty God. We give you glory. We give you honor. We give you praise.
In the mighty name of Jesus.
You are great and praise for yourself. Omba Bwana akupimie mvua ya masika na ya vuli ya kiroho. Baraka zikakuovertake majira haya. In the name of Jesus, Lord, I pray for everybody. In this house, hakuna
Baba, achia
Father, in the mighty name
ambaye Bwana
Bwana nguvu zako Bwana,
of Jesus Christ,
atakaa kwa ukame.
utele wa
we pray the Lord Master,
Naomba majira ya mvua ya
baraka zako Bwana katika maisha
you will,
vuli na
yetu Mfalme.
Lord,
masika ikaje yote kwa mtu mmoja,
Baba, katuloweshe na mvua ya baraka,
refresh us.
ikaje yote kwa mtu mmoja,
Lord, you will refurbish
katuloweshe Bwana na baraka zako Jehova,
ikaje kwa kila mmoja.
us, O King of Glory,
Utende Bwana,
tukazipokee kwa wingi
through your prayer,
utende Bwana.
Bwana, kwa upana
through prayer, Master.
Milango mikuu
pasipo mipaka, mfalme wa amani.
May prayer be our daily
ikafunguliwe,
Baba, tusaidie
necessity.
open doors,
Mfalme wakati
Lord, I pray may you be
open doors,
huu Jehova Jireh,
able
open Lord,
To understand
Fungua neema yako,
in the
the
fungua
mighty name of Jesus,
times and seasons of
milango yako Bwana,
in the
Master and the
uachilie
mighty name of Jesus, in
sons of Issachar who
kibali katika watu wako Jehova,
the mighty name of Jesus.
understood the times and seasons and what
katika jina
Asante Mwokozi
Israel ought.
la Yesu Kristo
kwa utukufu
Help us, O Master,
mwokozi wetu uliye hai.
Bwana, kwa
Baba, achilia upako, achilia neema, achilia kibali katika maisha yetu ee Bwana, kwa utukufu wa jina lako Mfalme.
that we shall be able to await for you, Master Lord. None of us shall be missed by a visitation of your glory. As you reveal the church, once again we pray, Master, equip us and enable us to be able to understand.
O ribasekateka yarabo shika yarabosa masakateka yaraboshikateka yaraba.
I pray for the discerning spirit, the spirit of discernment, that I will discern the things that are of you and not of you.
In the mighty name of Jesus. O ribasekateka yarabo shika yaraba.
In Jesus' mighty name, Lord, I pray for your rain. Lord, I pray, Holy Ghost, intensify in me.
In the mighty name of Jesus.
Leo ni utukufu milele.
Holy Ghost, intensify in me day by day, day by day.
Tunakupa utukufu Bwana, tunakupa heshima na sifa zote Bwana.
In Jesus' mighty name, we thank you and bless your name.
Tunakutukuza Baba
Hallowed
Oh,
yetu na kuheshimu Mwokozi.
be your name, kingdom come. It will be established forever.
Asante kwa wema wako, kwa baraka zako ni asante.
Receive all the glory and honor.
Unapendeza sana, utukuke milele kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Bwana makofi mazuri. Amen. Amen and amen. Glory to God. Tunaweza tukaombea one more prayer item tukimalizia. Ningependa tuombe tukimalizia hii session, namalizia ombea moja, then we'll be winding up, ama mbili. Ningependa tuombe kwa sababu ya project zote ambazo tutakuwa nazo huu mwaka kwa hii kanisa. Amen. Amen.
Amen.
Kwamba hakuna mmoja itashindikana. God is our provider. Kwamba Bwana atatuwezesha, he will provide, number one. Number two, in fact nataka niweke vizuri. Number two, number one, projects. Number two, utaombea kila mmoja kwa hii kanisa, hakuna mmoja ambaye atakuwa maskini. Nafikiri hiyo ndio itakuwa number one. Tutaanza hapo. Utaanza kumwombea huyu jirani yako kwamba hakuna mmoja atapungukiwa. The Lord is our shepherd. Amen.
Amen.
Ndio nimekuwa hapa nikabarikiwa sana. Nikajua Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sema amen. Sema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hivyo tunaenda kusimama na hiyo verse. Mwambie Bwana wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na hiyo Zaburi nikaanza kuiona vingine vile pastor alielezea kwamba ni Mungu anakuongoza kwa maji ya utulivu, ni yeye anakulaza kwa majani mabichi. Si ni kweli? Si wewe unajilaza, si wewe unajua hiyo green pasture iko wapi? Mbuzi nini, kondoo na mbuzi huwa hawajui ziko wapi mpaka mchungaji awapeleke. Wengine hata hawajui maji iko wapi, anawapeleka. Na nikafurahia sana, ni maji matulivu. Apelekangi ile maji ambayo iko na chumvi. Hii ya Bwana anasema kwa maji ya utulivu unifanya nini? Uniongoza kwa maji ya utulivu, yaani maji mazuri, si ile imekanyangwa iko na matope, si ile iko na chumvi ni ngumu, maji matulivu. Amen. Na hiyo ndio tunaenda kumwomba Bwana. Huu mwaka utamwambia jirani, Bwana atamuongoza kwa maji ya utulivu, atamlaza kwa majani mabichi, hataenda kwa majani ile ambayo imekauka, green pasture. Hiyo ni divine provision. Kwa hivyo in other words, tutaenda kumwombea kwamba Mungu atambariki, atakuwa na mapato, hatapungukiwa na sadaka, economy maisha yake itabadilika. Na number two, the same, atakuwa na moyo wa kutoa. Na after kumwambia uombee wote wa kanisa, watakuwa na moyo wa kutoa, ndio zile project sasa tutakuwa nazo sasa. Kutoka hapo utaombea project nazo Bwana atatuwezesha, zitakuwa za kufanikiwa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na nikasikia kwamba wenye wanaongozwa ni kondoo. Mbuzi anajiongoza anakimbia, lakini kondoo anaongozwa na anaongozeka. Amen. Na sisi ni kondoo. Bwana tutakubali Bwana atuongoze, hatutajiongoza. Mbuzi akijiongoza pengine hatapata ile majani mabichi.
Iko kubwa hivi.
Amen. Hallelujah. Shika mkono huyu jirani yako. Hiyo ni ombi nzuri sana.
Kwa hivyo kwanza utamuombea na yeye akikuombea dakika moja, dakika ya pili ujiombee, na dakika ya tatu uombee wapendwa wote wa hii nyumba the same, na dakika ya nne uombee all the projects ambazo tutakuwa nazo, kwamba hakuna moja itakwama, zitafanyika kwa wakati, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
ukawa mchungaji wangu.
kawe mchungaji
Sema wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
wewe ni mchungaji
Na huu mwaka Bwana ukaniongoze kwa majani mabichi, kwa maji ya utulivu, katika jina la Yesu.
na huu mwaka ukatuongoza kwa maji ya utulivu katika jina la Yesu.
Naomba ukatuongoze kama kanisa katika majani malisho mabichi, katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana,
Inua sauti yako umuombe Bwana, uombee jirani, ujiombee kanisa, kisha ujiombee hao maombi.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, Father, I pray kwamba huu mwaka Bwana, wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa na fedha, hatutapungukiwa na mapato, hatutapungukiwa na mambo mema.
Heavenly Master, in Jesus' name, we pray for this year. New year, new resolutions, new plans, new objectives. I will ask and pray, Lord, help us, Lord. We shall never lack.
Bwana, ukatuongoze kwa njia za haki, ukatuongoze kwa majani mabichi, ukatuongoze kwa mahali patulivu.
Whatever, Lord, we shall desire in our hearts, Lord, so shall it come to pass. In Jesus' mighty name, we pray for financial breakthrough.
Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ukaongoze kila mpendwa, ukaongoze kila ambaye kwa hii nyumba.
We pray, Lord, for grace to serve you, the grace to minister, the grace to worship, the grace, Lord.
Bwana, hakuna ambaye atakata atapungukiwa. Mapato yao yakapanuke, mapato yao yakapanuke katika jina la Yesu.
I pray, Lord, none of us shall be weak. None of us shall lack.
Tunaombea wote, anza
There shall be
Baba,
unaomba kwamba
full provision, O Master.
tunaombea kwamba Bwana
ukapanue mapato
Full
utatubariki,
yao,
provision, O Master.
utapanua
ukapanue mapato yao,
You will expand our
mipaka yetu Bwana,
ukapanue mapato yao
territories.
utapanua Bwana
You will enable
katika jina la
mipaka yetu
us to
Yesu Kristo,
utaachilia
serve you, Lord,
katika
neema ya upeano
with money, Lord,
jina la Yesu
Bwana katika mioyo yetu Baba, utaachilia fedha na dhahabu
with good monies to serve, Lord. Help us. And Lord, our
ukawaongoze Bwana,
katika mikono yetu Bwana.
desire, Lord, to serve you.
Baba, tufanye kuwa na mioyo mepesi
ukawabariki
And Lord, you will bless the work of our hands.
ya kutoa, mioyo mepesi
yao
You will bless our food.
ya kusimama na huduma, pasipo kuhesabu gharama, pasipo kuhesabu majira, pasipo kuhesabu hasara.
You will bless our water. And no weapon fashioned against us prevail. And no harm shall befall our tents.
Maana Bwana, hata hivi tunavyovipata Mwokozi, Baba, umetupatia wewe, umetupa wewe Mfalme, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
No harm shall befall our families. No harm shall befall our lives, O Master. This year, Lord, as we serve you, you will bless the work of our hands, O Master.
Ondoa kila uzito na ugumu katika mioyo yetu.
You will purify our waters and our food.
Ondoa Bwana kila carnality, every carnalism in us, Lord.
You will remove every form of sickness. You will enable us to do the things you want us to do according to your riches and glory.
Take it away, our Father. Lift us spiritually, that we may arise and see the vision that you have in us.
In Jesus' mighty name, O Lord, I pray for prosperity in our families, in our workplaces, O Master.
And may we have the spiritual eyes to see the opportunities that you open for us through giving, through provision, through giving, Lord, that we may understand the power and the miracle that comes after giving.
You will be glorified, O Master. We pray for our businesses. We thank you, Lord, for our workplaces. We pray, Lord, many will experience your power in a greater way. In Jesus' mighty name, O Lord, we pray.
Lord, help us to understand.
Expand our territories.
Help us to understand, Lord.
Enable us to do the things you want us to do.
We shall prosper in every our
Never the devil
I pray for
We shall prosper in every mission.
show us the weakness. Never the devil blind our eyes, Lord, to see only losses.
Whatever we shall succeed. In the name of Jesus, we I receive every finance given.
Asitufumbe macho Bwana kuona tu hasara, bali tukafunguke tukaone fursa na tukaone kile ambacho Bwana unatabiri juu ya maisha yetu, Mfalme, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
We shall do well. Cause us to prosper. In the name of Jesus, we receive every finance. We receive every provision. In the mighty name of Jesus.
Asante kwa ukuu wako Bwana, maana unatenda kwa ukuu wa jina lako Mwokozi, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
I pray none will be poor. In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Kwa dakika moja, kwa dakika moja, kwa dakika moja, muombee huyo jirani na ombee wote wa hii nyumba.
Oribasika ya
Hakuna ambaye atakosa a seed to sow. Hakuna ambaye ataangalia mawingu ama upepo akatae kupanda. Muombee kila mmoja, impart the spirit of sowing and reaping ndani yao, kwa maana ni principle ambayo hakuna mmoja ambaye ataponea. Muombee na ujiombee, anza kujiombea, umwambie Bwana akusaidie ukaweze kuamini na kuwa mtu wa kupanda na kuvuna kila wakati, kwa maana ni kanuni ambayo Bwana ameweka na hatutaipuuza. Anza ujiombee, Bwana akusaidie na akupe mbegu. Mwambie, you give seed to the sower, give me seed even today for this month and for this year. Twende mbele za Bwana, ujiombee seed, pray for yourself seed.
King of Kings and Lord of Lords.
Kile ambacho unaweza
Orabasika ya raboshika ya
I thank you for Thomas.
ukajiombea ni kubwa, ni
rabasika maseka ya
I
mbegu, kwa maana
rabosh.
commit him before you. How I ask and pray,
ukipanda italeta
Lord, I pray
O Master,
mavuno mema.
for my
I pray, King of
you will never
brethren, King of glory.
Glory, give me a
The Lord, you
abandon him, O Master.
seed to sow.
are going to give us
You will
Give me a
seeds to
never
seed to sow.
sow,
Give
make him
that we may not look
everyone a seed
sleep hungry. You will never,
after the winds
to sow.
Lord, make him lack.
and the season,
Give me a sowing.
I pray, Master, in his
but we must sow in the
Give me a
job,
faith,
sowing spirit.
in
Lord, that we may
Give
what he does, O Master,
acquire the blessings that comes
every one of us a sowing
it shall be
for sowing.
spirit. Give every brother a
blessed, Lord. Thank
Lord, help us,
sowing
you because I know he will never lack, O Master.
King of glory. Provide a seed for us, Master.
sowing.
His hands will never lack.
Every Lord,
And when you provide for us, Lord, give us faithful
In Jesus' mighty name, I pray for him.
as we sow, we shall
hearts that
I pray for the
reap.
we may sow
grace that comes from him.
As we sow, we shall reap.
As he serves you, Master,
in faith, Lord, without
And we shall prosper.
he shall never lack.
destroying him in
And we shall prosper.
Thank you for Caleb.
the mighty name of Jesus.
I pray, Master,
Become very
That
as he
famous.
whatever you will give us, Lord, whatever you will provide for us, Lord, you will
serves you, I pray you bless the work of his hand. You bless his family.
Ninaombea
You will bless him, O Master.
stand with it for your ministry.
wote
May
We will
ambao
sickness not befall him.
stand with it, Lord, For
mapato.
In Jesus' name, I pray for my brother here, Master.
your ministry to grow.
Mpaka na
Help us, Lord.
How I ask and pray, oh Master,
roho ya
Help us, Master, to understand the
as he serves you, Lord, I pray he will
itawafikia, itakuwa
season that you have given us, Lord.
never lack, oh Master.
To understand the season and the time that you've created for us, Lord, to receive our breakthrough and abundance in the mighty name of Jesus.
You will expand his territories. You will give him more money. Money, good money, my Lord, shall be of good measure, shaken down, pressed down, overflowing.
Thank you, Holy Spirit, for you have done in mighty way.
In Jesus' mighty name, we thank you and bless your name.
In the mighty name of Jesus Christ, we
And we give you praise, O God,
I thank you and I glorify
pray and we believe.
there is like you.
your name.
Amen.
I praise your mighty God. Receive all the glory, receive honor and worship. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. Glory to God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza tukaomba ya mwisho ya kipindi. Nataka tuombe crusade hapa. Kuna crusade nyingi ambazo zitakuwa zinafanyika maeneo, tuliona ile moja, na ningependa tukubaliane kwamba zote zitakuwa za kufana. Amen. Na moja anaenda Kisumu, tutaombea zile za local, hiyo ni dakika kisha tuombee zile za nje kama hizo za Kisumu ambayo inaenda huu mwezi, kwamba every provision needed na nguvu za Bwana zitakuwa juu yake kwa ukuu. Amen. Na mambo makubwa yatatendeka. Kila mara we ukipata hiyo opportunity ya kuombea, kuna mtu ana opportunity ya kuombea hiyo crusade, it's a seed you are sowing to the nations. Na and you sow a seed of prayer. Maandiko yanasema unapaa, you are sowing the spirit. Na anasema you shall reap eternal. Kile ambacho utapokea ni kitu cha umilele. Amen.
Amen.
So as you pray, iombea kwa moyo wako, unjui ule mlango utafungua ni gani. Kwa hivyo uombe, itakuwa ya kufana hiyo ya Kisumu na zote zenye atatoka. Hakuna mmoja ataenda ilete disappointment, italeta utukufu kwa Bwana na zote zitakuwa za kufana na jina la Bwana litatukuka. Uombe zile zote zitakuwa na mavuno na mavuno yatadumu. Acha nikwambie jambo moja kitu. Wakati unafika mbinguni, hata kabla mbinguni, hapa duniani kuna baraka zingine utakuwa unaona hauwezi ukaelezea umezipataje, lakini itakuwa ni malipo sababu uliombea crusade ya Kisumu na hukujua kama ingeleta hayo matunda. Ukifika mbinguni kuna baraka zingine zitakufuata, ulize na hizi Bwana mimi nilifanya nini? Waambie wakati uliombea hiyo crusade Nyali West, ndio haya mambo ulitenda bila kujua. Hivyo utaiombea kwa moyo wako, hautaomba tu kusema ai, acha ipite. Pray with that understanding kwamba Bwana atafanya mambo makuu, hiyo ya Kisumu na zote ambazo zitakuwa nazo hapa Mombasa. Zile zingine tutakuwa tukiziombea zikija na profeti za tutakuwa twazijua. Amen.
Amen.
Sawa, twende mbele za Bwana vile Bwana atakuwezesha. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru na kuhimidi na kuinua uketie juu sana. Upewe sifa milele Bwana.
We thank you, Lord Jesus. We praise your name, O Father.
Asante kwa crusade ambayo imepita.
We thank you, Lord, for the crusade that you've given us, O Father.
Asante kwa mavuno ambayo tumepata. Naomba yatadumu Bwana. Na nikushukuru kwa ile ambayo ulileta.
And here we are, Lord, to dedicate more crusades before you, Lord.
Ninaomba Bwana hata kwa ile ya Kisumu
Whichever crusades will happen in
Pray for
ukamtangulie mtumishi wako
this nation and
the crusades
Redeemer King of Glory.
outside this nation,
Naomba ukalete watu
ahead of us.
we pray that, Lord, there will be an
How we ask and pray, Master.
ukawajaze kiwanja, wakajae Bwana, wakija wakapokee kutoka kwako, wakija wagonjwa
abundance of the flow of Holy Spirit. There will be abundance of salvation souls. There will be an
Lord, you shall
wakapone,
abundance of
enable many
wakija mateka wakawekwe
souls that will come before the
to come
huru,
Christ.
and
wakija na
That there
receive from you,
mahitaji
will be a provision, Lord.
Master. In Jesus' mighty name, Lord, we pray for Papa Wilfred Lai's crusades.
Nothing will lack, Lord, for this mission. But Lord, you are going to provide for this mission.
That Master, you shall go ahead of them all and
You are going to provide for
Wakaone, viziwi
ensuring they come to pass.
this crusade, Lord.
wakasikie,
You are going to
May they be a success, O King of Glory.
miujiza, ishara na maajabu.
provide for
Money shall be needed.
Natangaza uhuru wao
Every aspect that shall be needed,
You are going to provide for the
walio mateka
Master, I pray, may you provide fully according to your riches and glory in Jesus' name.
world. That your people will receive words after words, abundance of the word, abundance of finances,
How we thank and how we bless your name. For the times like I pray, Master, many
Watoke maeneo yote
abundance of
shall come and receive from you.
ambao wanazunguka Kisumu, wakajae kiwanja,
Many shall come and receive their word. I pray the
abundance of
wakajae
crusade
everything for the crusade,
crusade,
shall never be in vain.
Lord.
in the
There shall be a
Father, we pray that you know,
mighty name of
great revolution.
Master, you are our
Jesus,
Something, Lord, will happen.
provider.
every
Transformation all over.
For your people, Master Lord, in the mighty name of Jesus.
In Jesus' mighty name, we thank and bless your name.
ninakuomba
Lord, nothing will lack.
For the time I pray, Master,
ukatende maajabu,
You
for your servant
ukatende
are going to
Papa.
mambo makubwa
do wonders.
Lord, you shall renew his strength.
You are going to do miracles, Lord.
zikaonekane, baraka
And Lord, you shall never,
In this ministry, King of Glory.
zake zikaonekane, Kisumu ikabariki,
You are
Lord,
nguvu za giza zikaanguke,
the Holy Spirit, in the mighty name
preach
ufalme wako
of Jesus.
and people
ukadhihirike. Asante Bwana,
Asante Bwana.
won't get saved, but he shall be preaching and many will be coming to the
hata kwa eneo yote ya Mombasa, we take Mombasa for Jesus, we take Mombasa for Jesus.
We pray, Lord,
Every kingdom
Zako Bwana, na uendelee
there shall be a great
let the
kuinua Bwana,
transformation, a great
glory of God
kubariki
move of
fall For them blessed.
na kumwongoza Bwana katika kila hatua ya kuamini.
As you go to town, let the glory of God you there. I pray, Lord God, everyone, Lord God, let your power be
Thank you for everything you did, and I pray, Master, may you achieve each and everything.
Maana unaenda
mighty.
In
kutenda ya
Let the
Jesus' mighty name,
ajabu, unaenda
sick healed. Through men
we bless your name and we
kutenda
in the mighty way.
glorify.
They shall be
In Jesus' mighty name,
kwa utukufu wa
made.
I
They shall be made.
jina lako Bwana.
Those things shall be made.
Asante
They will never be ignored.
kazi Bwana, katika jina la Yesu.
They will never be ignored anymore. In the mighty name of
Oh,
in Jesus' mighty name, I pray for the publicity.
Jesus Christ. How I glorify you, Holy Ghost. I fear no problem shall stand.
Everything that will happen in the
And men and women gather against me. They fear they are scattered from this altar. We give you glory.
and receive and grow.
We give you honor. Thank you for the success.
And I pray, Lord, you will enable them grow in you.
We lift your hand. We glorify your name.
They will be rooted firmly in
How we worship you. How we honor you, Lord.
We honor you, King of Glory.
How we glorify your name. Receive all the praise. Receive honor and glory. We honor your name, Lord.
Oh, shakateka yarabashika yarabush.
In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi ya ushindi.
Amen.
Haleluya. Salimia jirani yako, umwambie asante Bwana amesikia maombi yako na amekutendea. Amen.
Amen.
Tayari umepokea mambo mengi sana na utaona yakitimia. Kisha naomba tuje hapa mbele, naomba tuje tuketi kidogo, keti vizuri, kesi hizi roho za kwanza. Ningependa tumwabudu Bwana sababu tumeomba. Ningependa tumwabudu Bwana sadaka zetu. Ningependa tuketi vizuri
Oh, shaka.
before tuendelee, kae vizuri, ndio tusipee ushers wakati mgumu. Tusipee ushers wakati mgumu. Maandiko inasema mahali tumesoma kwamba baada ya Waisraeli, chapter 6 of Judges, baada ya Waisraeli kumlilia Bwana, Bwana akatuma malaika. Gideoni alipopata ripoti, he responded in faith, alitoa dhabihu. Na alipotoa, hiyo ndio hatua ya kwanza. After maombi, ya pili ilikuwa ni dhabihu. Na alipotoa, alipoona imekubalika, in fact alimwambia, if I have obtained grace, kama nimepata kibali, nikubalie nilete dhabihu. Imani inafanya na dhabihu, na ni dhabihu ambayo inakubalika mbele za Bwana. Nikwambia jambo kwamba tumekaa ile majira tumekaa, mara nyingi tunatoa dhabihu na inakataliwa na Mungu na kanisa inaichukua. Na nikajua hata ule wakati Kaini alitoa na Mungu akaikataa, si ati alirudi nayo, ilihesabiwa kama imeharibika, kama spoiled pot. Iwezi ikamsaidia, hawezi akarudi nayo, na Mungu ameikataa, iwezi ikafanya kazi. Na ningeomba Mungu atusaidie kila wakati ukitoa, huu unaangalia, mimi Mungu umenibariki kiasi gani, na kutolea kiasi kile umenibariki Bwana, ukibariki zaidi nitakutolea zaidi. Amen. Na inaanzanga kwa fungu la 10. Kila mmoja wetu hapa naomba hivi, pasiwe mmoja ambaye atapuuza fungu la 10. Hiyo ni basic. Hata Yesu mwenyewe alisema Matthew 23:26, akawaambia mnatoa hata fungu ya vitu vidogo kama dania, pilipili. Na akawaambia hizo zote fanyeni, na pia msiignore hata yote, mfanye vizuri.